Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia katika jina la Yesu asubuhi ya leo, ama mchana wa leo. Unajua kuna wengine wanaamka na kuna wengine saa hii ndio wanalala, inategemea. Huyu ni Bishop Elijah Mutuku wa Voice of the Lord Jesus Ministries hapa Likoni, Mombasa, Kenya. Na leo kuna mambo nilikuwa nataka niyasome alafu utaweka katika maisha yako. Nataka nisome alafu ndio uelewe. Kitabu ni Mwanzo pale 39, Mwanzo 39 na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Biblia inasema hivi: basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwa hao Waishmaeli waliomleta. Tuendelee hapo. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mmisri. Bwana akaona ya kwamba bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana amefanikisha mambo yote mkononi mwake. Twende mstari wa 4. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake yote, yaliyomo akaweka mkononi mwake. Kuna mambo nataka hapa tuweze kuzungumza. Kukosa kibali katika mahali ambapo umetoka, lakini upate kibali hata mahali utakapoona kama umetupwa. Naongea nini? Yaani ujumbe kidogo ni kwamba unaweza kataliwa katika maeneo yako, ama ukasukumwa ama ukataliwa, lakini kule unakoenda ukaenda kustawi. Sasa sikiza, Yusufu hakukaa vizuri, hakufurahia maisha katika nyumba ambayo amesaliwa. Yusufu hajaifurahia. Alipoanza kuwa na maono, kuota ndoto, mambo ilibadilika. Ndugu zake kila wakati walikuwa wanasema kale kamuotaji ndoto aliyekuwa anamwona pale katika familia. Biblia inasema babake alikuwa akiyahifadhi ama akiyaweka moyoni. Hatuoni mahali mama anaongea, alikuwa anahifadhi, anaweka moyoni. Nasema nini? Nazungumza ili ufanikishe mambo yaliyo katika maisha yako, lazima neema ya Mungu ikuwe juu yako. Yusufu unaona anauswa kule Misri na anauswa tena kama mtumwa, lakini chochote kile ambacho kilikuwa kinawekwa mikononi mwake kilikuwa kinastawi. Unajua ni kwa nini? Maana unapoenda kwa mgeni huwa anakuangalia, pengine kama una tabia sawisi, pengine kama una tabia mzuri, lakini kulikuwa kunaonekana vitu vizuri. Kama ni chochote, kama pengine ni ng'ombe angepewa alishe, zilikuwa zinastawi. Kama ni shamba amepewa kalime, analima vizuri. Kwa hivyo kitu kizuri ni kwamba ujielewe. Utakapojielewa maishani mwako, ushindi nao unakufuata. Kama Yusufu angekuwa mtu wa kulalamika, kama Yusufu angekuwa mtu ambaye anasema kwamba wacha niachilie ndoto zangu ili nikae salama, angefanikisha maono yake. Lakini aliamua sitaacha kuota. Aliamua lazima nisonge mbele. Aliamua lazima nisikilize vile Mungu anavyosema. Na tumeona kwamba akastawi mpaka akawekwa katika uongozi, akawekwa katika kutawala, yani area hiyo akapewa katika sehemu. Ukiendelea kusoma unaona vile aliweza kuinuliwa mpaka pete ikawekwa katika mkono wake. Amefungwa, amefanyiwa mambo mengi. Kuna mambo mengi ambayo yaliyokuja, lakini Yusufu alishinda. Nasema nini mchana wa leo? Nasema ya kwamba ili ufanikishe maisha yako, funga masikio, acha kusikiza mambo ya maadui, songa mbele. Ukitaka kufanikiwa maishani mwako, ukitaka ushinde, songa mbele. Maadui zako wao nyumbani kwako, wawe ni wale wanashinda na wao wengine wanataka kuona habari mbaya kwako, lakini Mungu anataka kusikia habari nzuri na kuona mambo mazuri mbele yako. Kwa hivyo rafiki mzuri atakutakia mema, rafiki mzuri atakuonyesha njia, rafiki mzuri atakuinua, rafiki mzuri atakuombea, rafiki mzuri atakujenga na atakaa nawe hata wakati wa matatizo. Lakini adui yako, hata kama alikuwa anajifanya ni rafiki yako, atajionyesha kwa haraka wakati uko katika mateso ama wakati uko katika mahitaji, ndio utajua marafiki zako. Kama mambo ni mazuri, huwezi ukajua maadui zako, maanake mnakula mnakunywa, lakini wakati wa mapito mazito ndio utajua rafiki yako ni nani.
Maana hapa kuna mambo tunajaribu kuyaona, kuna mambo tunajaribu kuyaangalia sasa. Baada ya Yusufu kuwa anaendelea kuota ndoto, anaongea kuhusu ufanisi katika shida, anauswa. Kwa hivyo kuna watu wanataka kukutumia. Kataa roho ya kutumiwa, kataa roho ya mtu kujipendekeza kwako, mtumie kile ambacho uko nacho, na kikiisha mtu anapotea. Hiyo roho nimeikemea kwa jina la Yesu. Wale wa kinyume na wewe nimewakemea kwa jina la Yesu. Wale wanaona kushindwa kwako na wanangojea ushindwe, wangoje sana. Wale ambao wanangojea ili uende uwe beggars kwao, wangoje sana. Wale wanangojea ili uteseke uende waombe, wangoje sana kwa jina la Yesu. Kwa hivyo nimetangaza uhuru wa maisha yako asubuhi ya leo. Tunza maono yako, tunza kile Bwana amekupatia, vumilia, kuwa mtu wa kungojea vile Bwana anasema, na wewe utakuwa ni mshindi. Kwa hivyo kuanzia leo, kama Yusufu wa leo, songa mbele, funga masikio yako kuhusu maadui, angalia watu wanaojenga maisha yako, angalia watu wanaosimama na wewe. Na nataka nikwambie, Mungu anaenda kukuinua na atakupeleka hatua nyingine. Bwana akubariki sana na Bwana akupeleke hatua nyingine. Ningetamani tuombe na wewe tu kwa ufupi mchana wa leo. Wacha tushukuru. Baba wa mbinguni, jina la Yesu, ninakushukuru ni kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye amepokea ujumbe huu. Huenda ikawa kuna mtu amepokea ujumbe huu pengine akiwa gerezani, ama akiwa katika gereza ya mateso, au ni mgonjwa, au kuna mapito anapitia Yesu, au huenda ikawa ana kazi. Naomba muujiza wa kazi, naomba Bwana kufunguliwa, naomba uhuru wa maisha yake, ninaomba kile kinachofunga maisha yake Bwana endo kakiondoe kwa jina la Yesu Kristo. Nimetangaza uhuru wa huyu mtu, nimetangaza furaha kwa huyu mtu. Kuna mtu ako salama, lakini ujumbe huu umembariki. Ninaomba Yesu ukamtetee, ninaomba ukamuinue, ninaomba ukamfikishe hatua nyingine. Yesu, ninaomba ikajulikane unaweza, ikajulikane hakuna aliye kama wewe, ikajulikane Bwana unakumbuka, ikajulikane unatenda matendo makuu sawasawa na wokovu wako. Uinuliwe Yesu, utukuzwe, maanake ushaenda kutenda, na ushabariki, na ushaponya, na ushatakaza, na unaenda kuokoa na kutenda yaliyo mema. Na katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini, amen. Unaposema amen, Bwana tayari ako katika maisha yako na ameenda kutenda. Wakati wako ukiendelea, utaona namba yangu hapo chini, na Bwana atakubariki sana na atakuinua na atakupeleka hatua nyingine. Ubarikiwe na uwe na wakati mwema. Bye bye. Shalom.